Wakenya wana fursa ya kuchangia mdahalo wa wagombea urais utakaofanywa baadaye mwezi huu kwa hisani ya vyombo vya habari nchini. Baraza la maandalizi ya mdahalo huo limetangaza kwamba wananchi wanaweza kuwasilisha maswali yao kwa wagombea. Hayo yalisemwa katika hafla ya kutia saini mkataba wa ushirikiano kati ya baraza la mdahalo, chama cha wahariri nchini na wadau wengine hapa Nairobi. Rais wa chama cha wahariri nchini Churchill Otieno alisema wapiga kura wanaweza kuwasilisha hoja wanazotaka wagombea urais kuangazia katika mdahalo huo. Aidha, wadau hao walisema mdahalo huo unaopangwa kwa pamoja na vyombo vyote vya habari nchini Kenya utakuwa jukwaa mwafaka kwa wagombea urais na wagombea wenza wao kufanua sera na ahadi zao kwa Wakenya. Mjadala wa wagombea ugavana Nairobi umepangwa kufanyika Jumatatu wiki ijayo. Ule wa wagombea wenza urais ufanyike Julai 19 kabla wagombea urais kuminyana tarehe 26 mwezi huu.
We'd like to announce that we will be opening our channels for those Kenyans and especially voters in Nairobi who are interested in contributing questions for the candidates who've come forth and are looking forward to become Nairobi governor to respond to. Later today, on the debates website, that is debates.co.ke.
Now, the debates is part of the democratic process where various candidates will be given an opportunity to talk to the voters, to share their thoughts, to share their dreams, to share their manifesto, and to respond to specific questions that have been asked by our voters.